Ambapo wao watakuwa wanaendesha Wasafi Festival na sisi kwa siku hiyo hiyo tutakuwa tunafanya Korosho Marathon. Kwa hiyo ni siku ambayo utafanya mazoezi ya kutosha ya mwili kwa kushiriki Korosho Marathon, lakini pia jioni yake kutakuwa na sherehe kubwa ya Wasafi Festival. Kwa hiyo kwa msingi tunahamishia msimu wa sikukuu katikati ya mwaka kwenye mji wa Mtwara. Huna sababu ya kukosa, huna sababu ya kuwa nje wa historia hiyo kubwa inayoenda kuandikwa. Kila alichokifanya Diamond kwenye mji wa Mtwara kilikuwa chenye mafanikio makubwa sana. Kuanzia kufanya show yake ya kwanza, mapokeo yalikuwa makubwa. Kuanzia kusaini msanii mkubwa wa kwanza kutoka kusini, lakini tena anarudi kuleta Korosho Marathon na Wasafi Festival. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kile kinachofanyika Mtwara, na hii itakuwa kubwa sana. Kiingilio, gharama ya kujisajili ni shilingi 30,000 tu, ambayo itakufanya uwe mshiriki, na kwa kushiriki hiyo kwa 30,000 itakusaidia kufanya mambo mawili makubwa. Moja, kuchangia kampeni yetu ya kuongeza ulaji wa korosho kwenye taifa letu, na kimsingi unamsaidia mkulima kuwa na soko la uhakika. Lakini mbili, utakuwa umesaidia kupunguza matatizo ya madawati kwa wanafunzi wa shule za msingi Tanzania, kwa sababu asilimia 15 ya fedha tunazozikusanya tunaenda kutumia katika ununuzi wa madawati ili kupunguza tatizo hilo kwa ndugu zetu walioko kwenye shule za msingi Tanzania. Baada ya kusema hayo, sisi tunafurahi sana kuwa sehemu ya historia hii kubwa, na tungependa kila Mtanzania pia awe sehemu kubwa ya historia hii ambayo kimsingi ni ya kusaidia taifa zima la Tanzania. Nakushukuru sana.
Shukran sana, kama ambavyo umesikia. So yes, burudani itakuwa inaanzia Mtwara. Yes, Mtwara pale. Yeah, itakuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 9 2023, Mtwara Nang'wanda sijaona. Pale ndipo ambapo burudani itaanza, na Korosho Marathon ni kuanzia saa 11 asubuhi au alfajiri mpaka saa 5 kamili asubuhi. Kujisajili ni rahisi sana, ni shilingi 30,000 tu. Kiukweli washirika tunao wengi, hawa ni baadhi kati ya wengi ambao tunashirikiana nao, lakini kama unahisi kabisa wewe ni mshirika na unahitaji kuwa sehemu ya kuweza kuwafikia walaji wako kupitia tamasha kubwa kabisa la Wasafi Festival 2023, basi unakaribishwa, milango iko wazi, ofisi za Wasafi Media, Wasafi HQ, Mbezi Beach, Dar es Salaam. Kama ni mashirika ya afya, kama ni benki, huduma za kifedha na mashirika tofauti, ofisi mbalimbali, kampuni mbalimbali, nafasi bado ipo wazi. Lengo ni kutoa burudani, lengo ni kufikia walaji, lengo ni kufikia watumiaji wa bidhaa yako, na lengo ni kwenda kutoa burudani. So nafasi bado ipo wazi, unakaribishwa Wasafi Media. Usisahau bana, tunakutana tarehe 12 next week, yani wiki hii hapa kwa kifupi, weekend hii hapa Mwanza. Mwanza ndipo ambapo tutaenda kufanya reveal party, tunaenda kuzindua list la wasanii pamoja na mikoa mingine ambayo itatangazwa au ambayo Wasafi Festival 2023 imeenda. Nadhani tumeongea mambo mengi. Huu ni muda sasa wa kumwachia mkurugenzi Nasibu Abdul akiwa kama mkurugenzi, akiwa kama msanii Diamond Platnumz kuongea na waandishi wa habari walau kwa dakika hizi za mwisho. Kwa hiyo nitaomba waandishi wa habari, setup ita change kidogo. Diamond ameprefer ataongelea pale pale, kwa hivyo kutakuwa kuna maswali na majibu kwa muda at least wa dakika chache, so at least mfanye setup zenu pale pale, ataongelea.